Naenda maombi Ngong, nilikuwa naenda maombi kule Karura, nilikuwa naenda maombi Katoloni, lakini niliposikia kuna mlima hapa, nikaenda kutafuta huo mlima, na hapo ndipo nilimpata my brother. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na nilienda kwa mlima nikiwa miguu, kwa sababu sikuwa na gari, na nikawa ninaenda, kawa tunaenda, tulipata huo mlima ndio umeanza tu, tukawa tunalala chini, anatafutia mattress wakati tumesema tutalala. Oh my God, praise the name of the Lord. Na mtumishi wa Mungu ambaye yuko pale anaitwa Pastor Steve. Pastor Steve, na mkono hivyo huyo, Bwana asifiwe. Kwa tunaenda kwa mlima na yeye, na wakati ambao hatufungi sana, mama naye anatupikia kachai, anatuita kwa nyumba ya mtumishi. Praise the name of the Lord. Huyu mchungaji ndiye alinifunza mpaka kuendesha gari. Praise the name of the Lord. Maana yeye alifanikiwa na alifanikiwa mbele yangu. Alipopata gari ilikuwa KAK. Amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na mbele ya hiyo tulikuwa na inaitwa Citroen. Citroen ambayo ilikuwa na ananifundisha nayo. Bwana apewe sifa. Tulikuwa tunaamini Mungu, tunamwambia kwamba Baba, tunajua utatubariki. Praise the name of the Lord. Wakati huo hakuwa mpaka amefungua kanisa. Kanisa hii maombi ya kwanza kabla halija watu hawajashiriki ni mimi niliomba. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo tumesaidiana kwa mengi, naye akaja akanitabiria, na wakati alitabiri Mungu amefanya mambo makubwa sana na mambo mengi sana. We thank God. Praise the name of the Lord. Mahali tulikuwa sio mahali tuko leo. Mungu ametubadilishia maisha na tunamshukuru Bwana. Tumpigie mtumishi wa Mungu makofi pamoja na familia yake. Wamekuwa watu wa maana sana na watu wa ajabu kwetu. Tunashukuru sana. Mimi naitwa Bishop Francis Muiruri, nashiriki na kanisa linaitwa Holiness of Christ pale Thindigua, Kiambu Road. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Watu wale ambao wanasikianga Kikuyu huanga ninahudumu na radio inaitwa Inooro FM asubuhi tukiwa na Wambui wa Muturi. Amen. Na Saturday kama ya leo saa 10 ikifikia na nusu hivi, Bwana asifiwe, ninafaa kuwa area kwa sababu Saturday nyingi ninakuaga ninahudumu na radio inaitwa Sholo FM, na hata asubuhi ya leo saa 11:30, amen, ninafaa kuwa kwenye mitambo. Praise the name of the Lord. Na hudumu na radio nyingine pia inaitwa Muoroto FM, na mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Kikristo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nimeimba nyimbo za Kiswahili, nimeimba nyimbo za Kikuyu, nimeimba nyimbo na Kiluhya, nimeimba nyimbo na Kikisii. Amen. Lakini ile watu wanajua sana yangu ni moja ya Kikuyu inasema, "Thũ ciakwa nĩnjũĩ mwanaruta magongona mũgĩetha ngoro yakwa mũkĩenda ĩhoteke, no magongona mothe marutĩtwo kwa ngoma nĩ ũndũ wa ngoro yakwa ndahoya maroaragana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi." Praise the name of the Lord. Nashukuru Bwana, huku ninaona kuna marafiki wangu wengi na pia watu wa Holiness wako hapa wachache. Nashukuru Bwana na nimeona vile Mungu ana watu wengi. Imagine kuna watu sijawahi ona. Amen. Kweli baba ni mdosi. Hata we ni wa baba yangu. Hebu salimia mwenzako muulize, hata we ni wa Jehova? Mwambie Jehova ana watu wengi. Praise the name of the Lord. Nimeshukuru sana hata kupatana na watumishi wa Bwana. Mungu aweze kuendelea kuwabariki sana. Tumishi, tumefuatilia neno lako tangu uliposimama, lile ambalo ulikuwa unahubiri, tumebarikiwa sana. Amen. Kama kuna mtu anapenda maombi, hata bishop anajua mimi napenda maombi kuliko mambo yale mengine. Praise the name of the Lord. Maana maombi mahali yamenitoa. Oh my God.
Sinakwambia nilikuwa ninapata pasta nikiwa miguu. Saa hii nina gari na sio moja. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tulikuwa tunaambiana na mchungaji tuitane. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nilikuwa ninaishi hapa hivi, nyumba zingine ziko hapa. Baada ya kutoka ng'ambo ile nikaja hapo, nikakaa hapa. Tukaomba sana na mtumishi. Tukiomba na yeye nilikuwa ninaishi Ruaka. Amen. Nikaamini Mungu nikuje Kirigiti. Tulienda kesha moja kama hii, usiwahi cheza na kesha. Praise the name of the Lord. Kaambia Mungu kwa hiyo kesha, Mungu, ninajua wewe hubariki watu usiku. Kama ulitendea Paulo na Sila, unaweza ukanitendea. Sikuwa na pesa, lakini nilikuja nikapata nyumba hapa ya 10,000. Na mimi ni mtumishi. Mkituona tuko smart. Amen. Tunaweza tukawa smart lakini mifuko haina kitu. Hata simu haina kitu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na kuwa hauna kitu sio mapepo, wewe ni kama Yesu. Hebu uliza mwenzako una ka something. Bwana asifiwe. Hata kama hauna, wewe usijali, wewe ni kama. Kuna wakati Yesu alikuwa anahubiri na akapatwa na kaajo ya wakati huo. Akaambiwa, wewe haujalipa uwanja bwana. Simamisha hii injili kwanza ulipe uwanja. Yesu akajua kajo ilianza funjo zamani, sio saa hii. Hata kama ni wakajo hapa, hiyo anointing mligawa na huko mbali. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa Yesu akajua hapa kuna kisanga kitatokea. Aliita Peter, akamwambia Peter, kuja. Ni watu wagani wanafaa kulipa kodi? Amen. Na ni watu gani hawafai kulipa kodi? Kaambiwa wakubwa hawafai kulipa. Kamuuliza, kwa hivyo sisi tunafaa kulipa? Petro akasema yes. Na akaunti yao haikuwa na chocho, na ni Yesu mwana wa Mungu. Tuko pamoja? Geukia mwenzako mwambie hata ukikosa wewe ni kama Yesu, jitie nguvu. Praise the name of the Lord. Yesu aliambia Peter, nataka ukimbie kwenye bahari. Yule samaki utakamata wa kwanza. Amen. Chinja. Amen. Ile pesa utatoa hapo, ukuje unilipie na ujilipie. Tuendelee na injili. Petro ndiye huyo mbio. Amen. Kabla kajo hawajui ameenda wapi. Alikuja akawauliza, mlikuwa mnataka ngapi? Amen. Kalipa, wakapewa risiti na injili ikaendelea. Kwa hivyo my friend, hata kama hauna, lakini leo tumekuja kusema ya kwamba Mungu atakuonyesha mahali zipo, maana anajua mahali zipo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nashukuru sana kwa sababu ya kanisa hili. Mungu azidi kuwabariki na kuwatenda mema. Wale wote ambao hatujawahi patana, Mungu azidi kuwatenda mema. Mungu ana watu wengi, hata mimi ni wake. Bwana apewe sifa. Na hatujawahi patana, tumepatana leo. Mungu ana watu wengi. Praise the name of the Lord. Leo ninataka kulileta neno linalosema ya kwamba inawezekana. Inawezekana. Praise the name of the Lord. Na niseme ya kwamba kuna watu ambao itaenda chini kiasi, chini tena kiasi. Praise the name of the Lord. Kuna watu ambao katika dunia hii wanatujua. Amen. Na wengine wana historia yetu ya kule tumetoka. Na mahali walituona tukichomoka one day. Ai. Salimia mwenzako mwambie kuna mtu aliona wakichomoka mahali. Praise the name of the Lord. Na watu wakajua ya kwamba mahali tumechomoka sio pazuri. Amen. Kuna watu wako na rekodi ya maisha yetu ya kwamba kuna kitu tulifanya ambacho wanaelewa na wanajua, na wanadhania kwa sababu ya hilo jambo hakuna mahali tunaenda. Wanadhania kwa sababu ya hilo jambo hatutabarikiwa. Hey, geukia mwenzako mwambie ni waongo. Praise the name of the Lord. Leo nimekuja nikwambie haijalishi ripoti yako.
Iliyo na shetani na maadui wako. Mungu amekuja kuhakikishia wewe ni mwana katika ufalme. Praise the name of the Lord. Na sisi Wakikuyu tunasemanga ya kwamba mzazi hana dustbin ya kurusha mtoto. Mũciari ndarĩ kĩara gĩa gũte kĩ. Wewe ni mtoto wa ufalme, hauwezi tupwa. Praise the name of the Lord. Mchana wa leo tulikuwa na neno ambalo nilikuwa ninafunza watu na tulikuwa tunaimba wimbo unasema ya kwamba Yesu kwetu ni rafiki. Amen. Uliza mwenzako, rafiki mnamuhitaji kikwenu? Eh? Amen. Haya, kikwetu rafiki tunamuita Morata. Morata. Praise the name of the Lord. Na nilikuwa ninaambia watu ya kwamba tunaweza tukawa hatujui na tuwezi mambo mengine, lakini nguo yako ikiraruka, wazazi wale tulikuwa na wao, wacha wa saa hii, hawakutuonyesha kupeleka nguo kwa fundi. Mimi nilifundishwa na mama yangu kuwa tailor. Haleluya! Na alinionyesha nguo ikiraruka haitupwi, unatafuta ile nzee, unakata kipande na unaenda unaweka kiraka. Praise the name of the Lord. Sasa kikwetu kusema rafiki ni kusema ya kwamba mtu ambaye ana uwezo wa kukuweka viraka, murata, maana hiyo kiraka ndio inaitwa kirata. Tuko pamoja? Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ni rafiki yako hatakubali uonekane uchi, hatakubali uende na nguo imeraruka. Tumevaa nguo ya salvation, lakini wengine nguo zao zimeraruliwa na mambo. Lazima tuwagonge viraka waende mbinguni na viraka. Hebu ambia mwenzako, sikuachi, nitakuweka kiraka, twende. Praise the name of the Lord. Wapendwa, wacheni tugonge watu viraka. Praise the name of the Lord. Wacha wafike mbinguni kama Joseph. Joseph alishonewa na baba yake nguo ya marangi mengi. Hata sisi ukituona hapa na mchungaji, Yesu ametupiga viraka kadhaa. Tũtirĩ ũrĩa twarĩ, twanateretha materetha na materetha. Praise the name of the Lord. Hey, hebu uliza mwenzako uliokoka lini? Mwambie kama umemaliza one year, lazima uwe na kiraka wewe. Praise the name of the Lord. Na vile umeokoka miaka mingi, ndivyo mtu anakuaga na viraka mingi. Maana my friend, Mungu kukupoteza ni hasara. Afadhali atumane upigwe kiraka. Hey. Praise the name of the Lord. Na ninasema siku ya leo tusiwapoteze watu wa Mungu. If you know your brother ambaye ako mahali aliteresa, enda hapo na usi, piga ye kiraka, mwambie ndugu, simama twende, uko sawa sasa. Praise the name of the Lord. Kama ni dada yako, enda upige yeye kiraka. Tupigane viraka wapendwa. Hey, hebu geukia mwenzako mwambie, piga watu viraka waende mbinguni. Bwana apewe sifa. Lakini si kuambiwa kuna ndugu ambaye katika maisha tulipatana mahali. Huyu ndugu alikuwa anafanya harusi, lakini kwenye njia akashindwa na kugojea, na kwa hivyo wakawa wamepatana na yule msichana na haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Unene wa Yesu roka. Praise the name of the Lord. Sasa ikawa harusi haiwezi ikafanyika, lakini tulipopatana alikuwa na hofu, nikamwambia ndugu, usijali, Safari ya harusi na ndoa ndio imekushinda, ya mbinguni haijakushinda. Kamwambia ndugu, twende tutafika. Siwambie mwenzako, piga mtu kilaka, twende mbinguni. Praise the name of the Lord. Haijalishi my friend vile kulivyo, haijalishi yale yaliyofanyika hapa katika Genesis 4. Genesis 4 kuna mtu ambaye anaitwa Kain na Habel, walikuwa watoto wa nani? Wa Adam. Wakaenda kutoa sacrifice. Bible inasema ya kwamba dhabihu ya Habel ikakubalika. Wakati ilikubalika, ndugu yake Kain akaangalia akasema ya kwamba my brother, wewe ndio utanizuilia kumwona Mungu. Praise the name of the Lord. Alimwambia bro, twende tukatembee mahali. Amen. Akiwa na mpango, ndugathie karĩngĩ. Praise the name of the Lord. Next time tukienda kwa Mungu hautakuweko, ni mimi ataona. Amen. Walimpeleka na hapo kwenye kauwanja, maandiko yanasema ya kwamba akamuulia hapo. Amen. Na akamuua. Alipomuua, Bible inasema kuanzia verse 10, Mungu akakuja kamuuliza, umefanya nini? Kwa nini umeua your brother? Maana damu yake inanililia. Praise the name of the Lord. Mungu akamwambia, kutoka leo ukilima ardhi haitawahi toa mazao kwa ajili yako, nimeilaani, haitakusaidia tena. Akamwambia, na nimekufukuza mbele ya uso wa wanadamu. Jambo lingine akamwambia kwamba na kutoka leo hautawahi kuwa na makao, kazi yako itakuwa ni kusurura surura. Praise the name of the Lord. Verse number 13. Amen. Bwana asifiwe. Mungu amemaliza kuachilia laana, amemaliza. Akienda kutembea, Kaini akamwambia, we Mudhuri, hebu simama. Bwana asifiwe. Hebu kwanza simama, wacha kwenda. Akamwambia Mungu, hata kama ni kulaani, umenilaani sana, nuhanuma muno Mwathani arogocwo. Akamwambia hii laana ni nzito, haichukuliki, ni kubwa sana, eh? Umeniondoa kwa uso wa dunia, umeniambia sitakuwa na makao. Praise the name of the Lord. Alafu unaniambia nitakuwa na tanga, si mtu yeyote atakayeniona ataniua. Bwana asifiwe. Mungu akasimama akamsikiliza. Haleluya. Ambia mwenzako ninaye Baba, mwambie anani understand. Praise the name of the Lord. Mungu akamsikiliza Kaini. Alipomsikiliza Kaini, Biblia inasema ya kwamba kuanzia verse hapo 13 kuendelea, Kaini akatoka mbele ya uso wa Mungu. Na wakati alitoka mbele ya uso wa Mungu akaenda. Imagine mtu ambaye amelaaniwa, neno linasema ya kwamba akapata mke. Ngai, mundu wina kirumi no agie mutumia. Amen. Akapata mke. Neno linasema ya kwamba after kupata mke, praise the name of the Lord, hallelujah, ushirika ukaanza. Amen. Walipoanza hiyo fellowship, mnajua roho akishuka kunaendaga namna gani? Fellowship ya mume na roho akishuka. Salimia mwenzako muulize, roho akishuka fellowship, kwa fellowship hiyo kunaenda namna gani? Praise the name of the Lord. Roho aliposhuka, maana hiyo fellowship ilikuwa kali. Amen. Haikuwa rahisi, ilikuwa fellowship nzuri. Kwa hivyo roho alishuka, aliwatembelea. Praise the name of the Lord. Bible inasema ya kwamba wakamzaa mtoto anaitwa Henok. Baada ya kuzaa Henok, oh hallelujah! Baada ya kuzaa Henok, anointing ilishuka. Mtu ambaye alikuwa ameambiwa ya kwamba hatawahi kuwa na makao, Bible inasema ya kwamba Mungu alimpatia uwezo wa kujenga mji kama huu wa Kirigiti wote. Ni muraigua? Kirigiti yote ilijengwa na mtu ambaye anaitwa Kaini, aliyekuwa ameambiwa ya kwamba hatakuwa na makao. Praise the name of the Lord. Akabarikiwa tena akapata mtoto mwingine. Huyo mtoto naye watoto wake Mungu akawabariki. Kaini akaenea na akapanuka sana. Ujumbe ambao Mungu amenipa usiku wa leo ni huu. Kama Kaini anaweza rudisha kesi yake appeal. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mungu alikuwa amekata kesi na amesema, Kaini, mambo yako yatakuwa hivi. Kaini akamwambia, Amen. Wacha hasira. Praise the name of the Lord. Hata haya mambo nilifanya sikuyafanya nikiwa na nia ingine. Ni huu kijana nilikuwa naondoa kiberebere yake ili nionekane mbele za. Praise the name of the Lord. Kaini akajitetea. Akamwambia, niliona unapenda ng'ombe na sina. Na bro hawezi nipea ng'ombe. Kwa hivyo niliona nimuondoe niwe na ng'ombe. Next time nikuletee ng'ombe na mbuzi. Bwana asifiwe. Nafikiri Kaini alijitetea sana mbele za Mungu na akamwambia utaniona sasa. Kipindi hicho kingine cha sadaka. You will saw me. Praise the name of the Lord. Mungu hasira zake zikaenda chini. Leo nimekuja kukuambia hasira za Mungu ziko chini. Ni uranyita. Kama Mungu alikuwa amekukasirikia, hasira zake leo zitaenda chini. Praise the name of the Lord. Wakati ambao Kain aliongea na Mungu, Mungu akasikia na akamhurumia Kain. Praise the name of the Lord. Yale mambo yote Mungu alikuwa amesema haitafanyika kwa Kain, yote ilifanyika. Bwana apewe sifa. Mimi nimekuja nikwambie hivi, labda kuna mambo yalisemekana hayatawahi fanyika kwako. Leo nimekuja nikwambie, kama Mungu alisaidia muuaji, we uragite u. Hebu uliza mwenzako, we umeua nani? Kama Mungu alisaidia Kaini, praise the name of the Lord. Kama Mungu alibariki Kaini, kama Mungu aliinua Kaini, nani hawezi akainuliwa? Praise the name of the Lord. Kwa hivyo usiku wa leo, my friend, amini na ujue ya kwamba siku na wakati wako wa kuinuliwa na kubarikiwa umefika. Mwathani arogocwo. Haleluya. Wachawi wa kwenu watajua there is God in heaven. Praise the name of the Lord. Waganga wa kwenu watajua there is God in heaven. Hey! Leo ninasikia kukuambia hata kama kuna mchungaji alikulaani, atajua Bishop Muhindi yuko hapa na ako na mafuta ya kubariki. Praise the name of the Lord. Na lile neno limetamkwa hapa leo na mtumishi huyu wa Bwana. Amen. Na lile lilitamkwa mapema, na hili linatamka, na lile litatamkwa. Haki ya Ngai. Ambia mwenzako haki ya Ngai, wewe utachomoka. Praise the name of the Lord. Hatuja kuja hapa tu kuomba tu. We know tunayemuomba anatenda. Niliomba na mtu jana akiwa Marekani, na alikuwa ananiambia kwamba hawezi kutembea, anasikia uchungu kila mahali. Bwana asifiwe. Tukaomba naye dakika chache. Alafu kumaliza kuongea akaniambia kwamba wacha niende kwa gari. Sasa akilipokuwa naenda kwa gari, maana alikuwa kwa ofisi, akaniambia kwamba Bishop, imagine siumwi hata kidogo. Nikamwambia siku imagine, nilikuwa najua hutaumwa. Bwana atukuzwe. Maana yule ninaongea na yeye anaondoa uchungu, anaondoa, na mimi si kucheza, nacheza na yeye. Mimi ni friend ya God. Si Bishop unajua hivyo? Mimi ni best wa Mungu sana. Amen.
Si ni mabeste. Na ukitaka nikutetee kwa beste yangu, Bwana asifiwe, naweza nikakutetea. Praise the name of the Lord. Sasa wapendwa, niko hapa kuambia usiku wa leo. Wakati nilikuwa nimekaa pale, wakati praise and worship team walikuwa na worship, ndio Mungu ameninenea. Akaniambia kwamba ambia hawa watu. Hata labda bishop ameniona nikichukua simu, ndio niangalie hilo neno liko wapi. Maana lile nilikuwa nimeandaa ndio ile notebook Mungu amekataa. Ameniambia hiyo ni yangu na mke wangu na watoto. Taenda kuwahubiria. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako yako ni ya Kaini. Praise the name of the Lord. Kama Kaini alijenga mji, hata wewe utajenga. Kama hujajenga sema haleluya. Nasema kama Kaini alijenga, akiangai utajenga. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Kama Kaini alibarikiwa na mke na watoto, na watoto wake wakainuliwa sana, watoto wetu watakuwa maboga na kuahidiwa vitu ambavyo havipatikani. Amen. Wetu hawatakuwa wa mama boga na boda boda. Amen. Nasemi hapa hivyo kwa sababu hapa kuna boda boda. Hata huyo wa boda boda Mungu atamuinua. Praise the name of the Lord. Sio watu wanafanya mambo na sisi, hapana. Sisi tunatoka hapa. Hebu ambia mwenzako, mimi natoka mahali ulinipata. Praise the name of the Lord. Because there is God in heaven. Praise the name of the Lord. Mtumishi wa Mungu Pastor Mwidi hawezi akafanya kazi kama hii yote na Mungu amsahau. Lazima afanye kitu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hebu nikwambie hivi, mwaka wa 2025 kuna kitu Mungu atafanya kinaitwa kituliza moyo. Hebu ambia mwenzako kituliza moyo ni nini na lugha ya kwenu. Hebu mwambie mnaitanga kituliza moyo nini? Hallelujah. Bwana apewe sifa. Mungu atafanya kisomething kitulize moyo wako. Mungu anajua kuna watu wameumiza moyo wako. Mungu anajua kuna mambo yameumiza moyo wako. Praise the name of the Lord. Mungu anaweza akapatia mchungaji Prado itulize moyo. Ngai, ni muranyita ũrĩa ndĩrauga? Yaani Mungu akomande mtu wa kutumia 100,000, ati utasikia vile moyo utasikia. Moyo unatulia. Hebu ambia mwenzako utapewa kituliza moyo this year. Praise the name of the Lord. Mungu atakupatia kituliza moyo. Amen. Juzi, amen, sio mbali sana. Juzi sio mbali sana. Kuna watu ambao waliniacha kanisani. Na hawakuwa watu rahisi, ni watu tulikuwa tunasaidiana na wao kihuduma. Na nikasikia moyo unaumia. Na kuna kakelele nasikia, sijui nani anaweza. Naona kuna mahali pana finyango inaisha. Mimi sijui ina finyango wapi. Bwana apewe sifa. Hebu geukia mwenzako tu, msalimie, mwambie kituliza moyo. Kituliza, kituliza, kituliza. Haya, sasa wacha nikwambie. Wakati waliumiza moyo wangu na nikasikia moyo wangu ni kama unaenda chini, na nikasikia ninawawaza nikikumbuka kule tumetoka na wao. Nikatembea mahali na huku Kinangop, kwetu ni Kinangop Nyandarua. Nilipotembea ilikuwa mchana, nikasikia Mungu ananiambia, haka kaploti nimekupatia hapa. Amen. Na sikuwa na pesa, lakini nisikia Mungu ameniambia haka kaploti nimekupea hapa, si unaweza anza kujenga tunyumba twa lento. Bwana asifiwe. Yule tulikuwa naye nikamwambia, my son, kuna kitu nimesikia Mungu ananiambia eti hapa tunaweza jenga nyumba za kurent. Amen. Na mimi tumelelewa na mama yangu karumu kamoja. Mama yangu alizaa watoto 7, 6 akatupwa na baba. Amen. Yeye alikuwa amesoma neno wajaze nchi, lakini baba hakuwa amesoma hapo. Praise the name of the Lord.
Haleluya. Tiwazae wajaze dunia. Mama akajitahidi atimize neno. Afadhali wangesoma wakiwa wawili. Bwana apewe sifa. Sasa ninasema hivi, wakati ambao moyo wangu ulikuwa chini, Mungu aliponiambia hivyo, kulikuwa mchana. Tukiteremka kutoka pale panaitwa Kimende, Roho Bwana akanisumbua sana. Ilikuwa masaa kama ya saa 10 hivi, akaniambia hiyo plot inaweza jengwa Muiruri. Bwana asifiwe. Nikapigia mtu mwingine tulikuwa tunafanya kazi naye, nikamuuliza, na nikitaka kujenga mahali unaweza nisaidia na material alafu tuwe tunaongea pole pole. Akaniambia, Bishop, unajua ninakuamini. Praise the name of the Lord. Na sasa tunaongea na nyinyi wapendwa juu ya maombi hayo tulikuwa tunaomba kule tent of meeting. Mama anajua Mungu alinijengea nyumba ya 7 bedroom. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Imagine wanga ninapanda stairs hivi. Nasema ya kwamba Elohimu nĩguo wĩkaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ ũkamũtua mũtari wa nyingĩ, ndiarĩ njũĩ no ũndeithio Ngai, ndiarĩ njũĩ no. Na kwa sababu ni mimi napenda sana, unaona wale watu wanapenda kudhirikia shaitani, mimi ni mmoja wao. Maana kule nimepitia ni mahali kuzito sana. Bwana apewe sifa. Nikija kuwa mchungaji, wakati nilikuwa nakuja kuwa mtumishi wa Mungu, nilikuwa nimetoka hapa Runda, kazi ya Shaba Boy. Huyu bishop mnaona ametoka Shaba Boy. Praise the name of the Lord. Mahali ambapo nimejenga hiyo nyumba, kabla sijakuja nilikuwa nimeajiriwa hapo kukamua na kulima. Haleluya. Walikuwa wananiita Muiruri wa ng'ombe. Bwana asifiwe. Lakini imagine there is God in heaven. After maombi vile tulikuwa tunaambiwa na mtumishi wa Bwana, mimi nilipoomba hapo hapo kwa huyo mzee ndiko Mungu alinipatia shamba. Ene muraigua mpaka nikijenga, wasichana wake wamesoma, watoto wake wamesoma, wote ni madaktari. Wanaulizana huku nani anajenga, wanasema ni kwa Muiruri wa ng'ombe. Na mimi ni bishop. Na imagine mpaka wa leo wananitaga Muiruri wa ng'ombe. Na watu wana madharau sana. Na watu wana madharau sana. Praise the name of the Lord. Na mimi ili na mimi niweze kuwaona vizuri, si kuweka nyumba yangu mabati. Nilijenga flat roof. Ninawasalimianga nikiwa juu. Hai. Hebu geukia mwenzako mwambie utajenga. Mwambie tena. Mwambie tena. Haya, sasa nimalize kituliza moyo. Wakati ambao nilikuwa nimeumia moyo sana, Mungu akaniambia kwamba ninataka nifanye kitu uwe busy na moyo wako utulie, kwa sababu ya vile hawa watu wamekufanyia. Praise the name of the Lord. Nikaenda hapo tukaongea na fundi. Tulipoongea saa 3 ya usiku. Amen. Mungu akaniambia utarudi Kinangop uonyeshe fundi mahali wataanza kazi kesho Monday. Mimi nikiwa Mungu nitaisupport hii kazi, maana nataka kukupatia kituliza moyo. Ni muranyita kituliza moyo kile Mungu alinipatia. Saa hii mimi ni landlord wa nyumba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11 na 2 na 3 na 4 na 5 na 6 na 7. Kituliza moyo. Mungu hajafanya, ni moyo ametulia, kwa hivyo anakuja kufanya. Hebu uliza mwenzako, kuna kitu watu wamekufanyia? Mwambie utapewa kituliza moyo. Praise the name of the Lord. Mwaka wa 2025 Mungu ata make sure moyo wako umetulia. Na hautatulia tu hivyo, Mungu atakupatia kituliza moyo. Kigari kizuri kitulize moyo, pesa nyingi zitulize Mapesa ya kutuliza. Usiwaambie mwenzako mapesa ya kutuliza moyo. Praise the name of the Lord. Wachungaji, najua tumeteseka. Mimi ile miaka nimehudumu zaidi ya 30. Msinione ka kijana. Amen. Ile hasa nimegonga hivi ni ya 50. Ukiniona hapa. Praise the name of the Lord. Tumetoka na Mungu mbali sana. Na niliokoka nikiwa na 11 years. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tumetembea na Mungu na ninamjua vizuri. Na najua kuna wakati ananyamazanga. Najua kuna wakati anakaanga kama hayuko. Praise the name of the Lord. I know hizi hali zote nimepitia. Nikiwa mchungaji nimeishiwa na nguo, najua. Ninaenda kwa ofisi ya my bishop, nasimamishwa na security. Wanauliza, wewe unaenda wapi? Naambia naenda kwa ofisi. Gani? Nikiwaambia ya church, ninataka kumuona bishop, anani, wewe ni nani kwake? Nawaambia mmoja wa mapasta wake. Wewe. Bwana asifiwe. I know. Praise the name of the Lord. Watu wengine saa hizi wanatuambia tunajua kumatch. Tunavaa nguo zina match. Si ya kwamba hatukuwa tunajua kumatch, ni ya kumatchia hatukuwa. Amen. Unaona hiyo ya kumatchia ndio haikuwa. Ndio maana tulivaa ile ambayo ni safi. Bila kujua hata Bible imekataa uvae nguo ambayo rangi zimekaa mbali. Bible inasema hivyo. Mnamsuwai vaa nguo ambayo marangi yake marangi haipelekani. Hebu cheki mwenzako uone kama alisoma Bible hapo. Praise the name of the Lord. Mungu alikuwa amekataza wana wa Israeli kuvaa nguo ambazo hazipelekani rangi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo I know. Amen. Bwana atukuzwe. Mimi nasema hivi, kuna Mungu mbinguni anainua watu. Kuna Mungu mbinguni anabariki watu. Usijidharau. Kama Mungu alibariki Kaini, kama Mungu amebariki Bishop Muiruri, there is God in heaven. There is God in heaven. Na yale uliyoyapitia, jua ya kwamba yataisha. Nilikuwa nasema wachungaji, najua mmepitia. Hata nyumba zenu, mimi nilishaenda keshas na sikupenda. Naona kwa nyumba hakuna kitu. Alafu ninajua vile mama atanipigia kelele, na hakuna kitu kibaya kama mama ambaye anaona hakuna unga. Na unamwambia kwamba Yesu ametenda. Amen. Siku na pasta alienda akahubiri watu, Mungu akawatendea. Akakuja jioni, kaambia mama, hey, Mungu ametembea. Amen. Viwete wametembea, vipofu wameona. Bwana asifiwe. Viziwi wamesikia. Akamuuliza, na no kana kionje kimwe tukirie. Si ungekuja na kiwete moja tukule. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Sasa mimi nilikuwa ninaangalia mke wangu, ninaona vile ataniuliza na vile atanisomea. Maana ninakumbuka akiwa na mimba ya mtoto wetu wa kwanza, alifikisha miezi 9. Amen. Sasa akiwa mwezi wa 9, sijanunua hata napi moja. Na mimi ni pastor. Siku moja akaniuliza, na uko sawa? Nikafanya hivi, nikamwambia, nasikia niko sawa. Bwana asifiwe. Akaniuliza, na unajua mtoto anakuja na hujajipanga? Nikamwambia akikuja tutajipanga. Akikuja tutajipanga. Praise the name of the Lord. Naye Mungu, Ngai, Mungu ni wa ajabu na Mungu ni mwaminifu. Praise the name of the Lord. Maana hata hiyo mimba ilikuwa inajua sina kitu, ilikuwa inaishia mitugo, mahindi ya kuchemsha. Na mimi nilikuwa na washirika wanalima. Nilikuwa natembelea huyu, natembelea huyu.
Hiyo migi nyingine tena ilitupata tukiwa mahasura. Hiyo nayo ikaitisha mchanga. Magai ni mwega mchanga. Mke wangu alikuwa naenda anang'oa kijiwe hapo, anakula na via Mungu, akili ya Mungu. Lakini watatu aliitisha nyama ya kuku. Naye Mungu alikuwa amenibariki. Praise the name of the Lord. Sasa Mungu ni mwaminifu. Imagine nilienda kama vile tumekuja kesha. Kukuja kesha, wakati ninaendelea ndio nilipigiwa simu. Nikaambiwa ya kwamba ukuje na ukuje haraka na ukuje na gari, maana mke wako wakati umefika wa kujifungua. Saa hiyo ninaambiwa hivyo, nimekaa kama Yesu wakati alikuwa kwa uwanja na Petro. Anointing in a flow, watu wanaanguka lakini mifuko haina kitu. Praise the name of the Lord. Niliambia Yesu, kimbia. Amen. Kimbia uende usaidie, maana hata mimi nikienda sina cha kumsaidia. Amen. Nikapeleka ushirika bio ukaisha. Ulipoisha nikaita mzee mmoja wa kanisa alikuwa na pick up. Nikamwambia, unajua nyumbani nimepigiwa simu saa hii, nikaambiwa wakati tulikuwa tunaomba nikimbie. Amen. Huyu nikamuuliza gari yako iko namna gani? Bwana asifiwe. Kaniuliza, akaniambia na ni pick up. Sasa watu wanashindwa. Watu wataendea. Kai, watu hutoka mbali. Praise the name of the Lord. Watu hutoka mbali. Wakati tuliongea na huyo mchungaji, mzee wa kanisa, kaniambia tunaweza enda na pick up yake kitabu tufike kwake. Amen. Mzee mmoja wa kanisa leo ni pastor wetu wa kanisa la Gachie, akanikimbiza, anaitwa Nzuma. Akaniambia ni Mjikenda. Akaniambia kwamba mchungaji, kuliko ningojee Sunday, sinaweza kupatia tithe yangu. Nikamwambia yes, taiombea hapa hapa. Bwana asifiwe. Akanipatia tithe ya shilingi 700. Amen. Bwana asifiwe. Nilisikia mzuri. Amen. Sasa mimi ni mdosi. Mke wangu aniambie ni nini anataka akijifungua. Pesa niko nayo. Na mundu tani angiaga mbia atia. Oh, Bwana asifiwe. Sasa tukienda na huyo mzee, kabla hatujafika kwa pick up, nikapigiwa simu nyingine na my cousin. Akaniambia tumekimbia na shukuru Mungu, haleluya, mke wako ashajifungua msichana. Oh my God. Praise the name of the Lord. Nikashukuru Mungu. Sasa nilienda nyumbani nikiwa na pesa. Alafu mzee mwingine wa kanisa nilipomwambia vile Mungu amefanya, unajua kuna mambo Mungu anaweza fanya usinyamaze nayo, lakini usiambie watu wote. Unaangalia mtu ambaye anaweza fanya kitu. Hebu salimia mwenzako, mwambie testimony zingine si za kila mmoja. Bwana asifiwe. Sasa nilienda kwa unajua, unaona hii ya kwanza niliambia mzee wa kanisa ambaye ako na pick up. Hii ingine niliambia mzee wa kanisa ambaye ninajua ana kitu. Nikamwambia, naye akaniambia ati, akaniambia kuja shopping ya kwanza ni mimi nafanya. Unafikiria wewe nitokea hii kwa hiyo nyumba nikiwa namna gani? Amen. Praise the name of the Lord. Lakini wapendwa, nilikuwa nawaambia kwamba kuna wakati tulikuwa tunakosa, ninaenda kesha bila kupenda. Na ni kesha yangu peke yangu, hakuna kesha. Mi naenda kulala kwa church, maana afadhali kwa Mungu kuliko kwangu. Praise the name of the Lord. Siku moja nikitoka kwa Bwana nilikuwa na kabike. Nikakutana na kam Chinese, nilikuwa na luda na hapo mbele. Kapatana na kam Chinese. Kakaniuliza, boda boda, na mimi ni pastor. Nikamwambia yes, yes. Wacha nikwambie, hako kam Chinese hata tukipatana mbinguni nitakaambia wewe ulinichosha sana. Bwana asifiwe. Nilikuwa nafikiria kile katatoa, hata kwa mlima nikaambia we stay there. Na kanyanga na kisugu inanipeleka hivi. Sasa nilikuwa nataka kasiongee sana. Unajua kuna watu wengine wanaongea sana. Siku nataka kaongee sana, hii kisungu yake isinisumbue. Sasa Nikakapeleka, tukafika mahali alikuwa anashukia, akashuka. Akaniuliza, "How many?" Amen. Mbia ere kile ũrarehe tiga maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe. Akaniambia kile alinipatia, akanipatia kile alinipatia. Na saa hiyo ninakwambia nilikuwa nimeenda kulala kesha kwa wanaanguka na ki. Niligonga mlango kama mwanaume. Open the door. Hallelujah. Kafungua. Hata kufungua kwa sababu amelala njaa. Hakuna hata kumwambia Bwana asifiwe. Niliingia kwa mfuko na ndathũkũmire 50. Ni 50 bro, si nyingi. 50. Niliitoa ndio iliniingiza kwa nyumba. Kamwambia shika hii ukafanye shopping. Aniambia hey. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ambia mwenzako kituliza moyo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. There is God in heaven. Hata wakati umefinyika. Amen. Usijichukie na usimchukie Mungu. Na usivunje nyumba. Usifukuze mke kama baba yangu. Tumia akili. Enda kwa church. Mi hapo nilishinda mudhee. Maana mudhee alipoona kumedhuka alijigurukia. Mama akasema hata kana mguruki na hata muachia watoto. Lakini mimi wakati niliona kumedhuka nilienda kulala kwa church. Kamgojea Bwana nikamuomba. Bwana asifiwe. Mungu naye akaja akatubariki. Nimalize na hii. December ya 205. December ya 205. Kwetu hakukuwa 25. Sikukuu hiyo kwetu hakukuwa na chochote. Tuliamka asubuhi tukaoga, nikaambia mke wangu hakuna kufuatana. Kila mtu ajue kule atae, tupatane huku saa 1. Maana washirika watakuja na huku hakuna kitu. Tulioga tukatoka mapema, akaenda hivi na mimi nikaenda hivi. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Lakini leo haendi hivi na mimi siendi hivi. Ngojea Mungu atakubariki. Na wakati wako umeshafika. Nishanena wakati wako umefika. Amen. Nishanena wakati wako umefika. Amen. Wakati wa kubarikiwa mwaka huu. Hii hivi nilivyo naenda. Praise the name of the Lord. Si umuonyeshe mwenzako, mwambie naenda viwango vingine. Na mimi ni ombi langu. Amen. Kwa sababu Mungu nishamuona from Shamba Boy mpaka kuwa na nyumba. Wakati nilikuwa ninaijenga, watu walikuwa wananiuliza, sasa unahama ukuje ukae hapa? Kaambia hapana, aka nigathingira kuriaga mburi. Ni kanyumba tu, wakati nimekuja huku kula kabuzi alafu ninarudi Nairobi. Bwana asifiwe. Na saa hii wakati nilijenga, there is God in heaven. Praise the name of the Lord. Kwetu hakujawahi kuwa na lami, lakini after kujenga Mungu akacommand governor niwekewe lami. Niliwekewa lami kutoka kwa barabara kubwa inaishia kwangu. Lami kutoka kwa barabara kubwa inaishia kwangu. Wakaweka mataa, amen, ili nisipitie kwa giza. Aliyekuwa napita pale sasa na kamti, anayeitwa Muiruri wa Ng'ombe. Bwana asifiwe. Saa hii hata ukienda kwangu ndio unakaa kama huo mji wa Henok, maana kwangu tu ndio kuna mataa yanawaka kila mahali. Amen. Alafu nikaweka kale kengine kakuthirikia shetani. Amen. Kule juu kabisa unaona kale kanasunguka kanabadilisha marangi. Nilitafuta kama rangi 7. Watu wanakujaga hapo kupigwa picha. Amen. Haki ya Ngai, there is God in heaven.
Hata wewe utajenga, hata utabarikiwa, hata utainuliwa. Praise the name of the Lord. Na Mungu atakupatia muujiza ambao haujajificha, kitu ambacho mpaka adui akiona atasema huyu ni Mungu. Bwana apewe sifa. Unajua nilijenga wakati ambao kulikuwa na mambo ya Shakahora. Sasa walikuwa wanasema kwamba Muiruri, na tunajua hajasoma kama sisi, alitoa pesa wapi kama hii si ya Shakahora? Nikajenga nyumba nikamaliza. Kumaliza nyumba nikaanza kujenga hizo zingine nikamaliza. Wakasema huyu inaonekana ni Act of Apostles, Matendo ya Mitume 4:13. Amen. Waliangalia Petro na John yale mambo wanafanya, wakasema na hawajasoma, lakini wakasema oh, tumejua ni kwa sababu walikuwa na Yesu. Praise the name of the Lord. Watu watasema ni kwa sababu ulikuwa na ye, ni kwa sababu ulikuja kesha. Praise the name of the Lord. Sasa kama ukuja kesha, mtumishi kama huyu ungemuona wapi? Eh? Anakaa baba yangu mwingine anaitwa Pastor Spriano wa kule Dandora, wanahubiri na Moiro. Bwana asifiwe. Na yeye ni wa miaka 71 lakini anasemaga shetani wewe ndiye mzee. Anapigaga shetani mazee akimwambia yeye ndiye mzee. Bwana ainuliwe sana. Jiombe, jiombe, nimemaliza kuhubiri. Inamisha tu uso wako ujiombee. Mwambie Mungu akusaidie. Hebu ongea na Mungu, mwambie hata mimi mwaka huu Baba nibariki, mwaka huu nikujie, mwaka huu nitendee na mimi katika jina la Yesu Kristo. Amini Mungu bado anapeana, bado anabariki. Atakubariki my friend, atakubariki my brother. Hautaenda miguu miaka yako, hapana. Mungu lazima abadilishe maisha yako. Mungu anakupenda, Mungu anakujali. Pamoja na kuokoka lazima ubarikiwe. Pamoja na kuokoka lazima uinuliwe. Mungu hawezi akakuachilia tu hivyo. Raisha teke arabihiza na hanta rabiboza. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wapendwa hawa na wakabidhi mikononi mwako jioni na usiku wa leo. Ninanena baraka juu ya maisha yao, kafungulie kila mmoja mlango wa baraka Bwana, ukatende miujiza kwa kila mmoja, ukaweze kuonekana Bwana wa mabwana na kutenda maajabu. Baba, shangaza hawa watu wako. Nina watumishi ndugu zangu hapa Bwana, tunaofanya kazi yako pamoja na wao Baba. Kuna wengine ambao hujawatendea, wanangojea matendo yako. Ninaomba ukawatendee ili na wao wakashuhudie nguvu na uweza wako Bwana. Nina wamama hapa Baba ambao wanakutumikia, ninaomba muujiza kwao ili Bwana wakawe na testimony ya kwamba walipotafuta uso wako Bwana uliwatendea. Mungu wangu na Baba yangu, ninao wazee na vijana hapa wanataka kukuona Bwana. Ninaomba mwaka wa 2025 na kuanzia mwezi wa Machi, Bwana wa rehema, wapatie kituliza moyo, inua maisha yao, bariki maisha yao, watende mema Bwana, wainue kwa level ya juu, kwa sababu Bwana unaweza. Mungu wangu, bariki mtumishi wako Bwana wa majeshi Bishop Boniface. Bariki Bwana pamoja na jamii na familia yake. Kanisa hili libariki Bwana, watendee makubwa, wainue viwango vya juu, hata wao wamepitia, lakini naomba mwaka huu neema ya kufanikiwa, neema ya kujenga, neema ya kubarikiwa, neema ya kutoka viwango vya chini. In the name of Jesus, Lord God of Israel, you are able, my Father, you are able, my God. Shalelo libazekaya rekatororoboseterebezeria. Thank you, Lord Jesus. Kituliza moyo ninaomba ukawapatie. Wengine wamevunjwa moyo sana, wengine mioyo yao imeinama sana, hata kama wamekuja kukutafuta Bwana wa mbinguni wameumia, lakini naomba kituliza moyo kama vile ulivyonitendea, na wao ninaomba uwatendee, kwa maana umeaminika. Thank you, Lord Jesus. Naomba utulie tu nikuombee. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo, Ulipomuita Ibrahimu hakubakia maskini, ulimbariki na ukamuinua sana, ukambariki Isaac na Jacob, na hao ndio baba wetu wa imani. Ninaomba utubariki na sisi. Haya madharau ya watu wa dunia yaondoke na yafike mwisho, kwa sababu Mungu unaweza. Ninaomba Bwana wa uzima ukawabariki hawa watumishi wako ili wadhihirishe ukuu na uwezo wako Bwana. Ninaomba Bwana wa uzima ukawatendee mema, mfalme wa amani, kila mmoja na haja ya moyo wake ukakutana nayo Bwana wa mbinguni. Wengine ni wagonjwa, wengine hata hawajui watalipa house rent na nini Bwana. Wengine Bwana wa mbinguni wanasomesha, hawana hata school fees. Baba, ninaomba shughulikia mahitaji yetu ili tuweze kukutumikia Bwana. Wengine hawana kazi, wengine Bwana wako chini sana kimaisha, ninaomba ukawainue. Kama Bwana wa mbinguni umenitoa from nothing to something, Bwana wa mbinguni, jina ya aliyekuwa shamba boy, aliyekuwa naitwa Muiruri wa ng'ombe, ati sahi Bwana Kenya inanisikia. Hata masaa Bwana wa mbinguni yanapoenda, nitakuwa kwenye mitambo nikinena na watu wako Bwana, kuwaambia you are able my Father. Ninaombea watu hawa na kanisa hili lisibakie vile tena, wasibakie vile tena, in the mighty name of Jesus. Hawa wachungaji ndugu zangu waliokuja, Baba wainue. Nishadharauliwa nikiwa mchungaji, nishatukanwa nikiwa mchungaji, nishaonewa nikiwa mchungaji. Baba, ninajua yale mambo mtu anapitia, hata washirika wanadharau mtu, lakini Baba, unapomuinua mtumishi wako anaheshimika na upako unapata njia. Ninaomba Bwana wa mbinguni, mafuta uliyotumwagia yafuatane na utajiri, mafuta uliyotumwagia yafuatane na pesa, mafuta uliyotumwagia yafuatane na mali, katika jina la Yesu Kristo. Wabariki watu wako wote na uwatende mema. Mwezi wa Machi, wacha tukapate mingi, kama vile inaitwa March, wacha tukawe na March in the name of Jesus. Kwenye area zote wagonjwa ukawaponye Bwana, tendea watu wako kulingana na mahitaji yao. Asante Bwana wa majeshi, kwa maana umeaminika. Asante Bwana, thank you Lord Jesus. Naomba kabla sijatoka kwenye madhabahu, naomba kabla sijatoka kwenye madhabahu, uandae sadaka yako tuweze kuiachilia kwenye madhabahu ili tukaweze kumuona Mungu, maana wakati wote Mungu akiongea ni vizuri watu kutoa sadaka. Tulionyeshwa hivyo na Manoa. Wakati Mungu aliongea akamwambia Manoa, tabarikiwa na mtoto, Bible inasema alitoa sadaka. Wakati Mungu alimnenea Gideon, Gideon alimwambia malaika, usiende, wacha kwanza nitoe sadaka. Hii sadaka itafanya mambo yako yaharakishwe katika jina la Yesu. Kwa hivyo hii tunatoa ya leo sio sadaka tu ya kawaida. Hii ni ya kuharakisha mambo hayo ambayo Mungu ameyanena ili yakaweze kufanyika kwa haraka in Jesus name. Kwa hivyo njoo uweke sadaka yako hapa niweze kuiombea na niweze kuachilia baraka za Bwana pia katika kifedha. Biblia inasema apandacho mtu atavuna. Kuja upande pesa uvune pesa mwaka huu. Kuja upande pesa uvune pesa mwaka huu. Kuna wakati nilipanda maombi sana, nilivuna anointing ya ajabu. Thank you Lord Jesus. Tuna namba ya simu iko wapi? Ama tupeane namba ya simu? Chukua simu yako, nenda kule kwa M-Pesa, send money 0 0740 588 040. Turudie tena Pastor. 0740 588 040. Hiyo ndiyo namba na ni ya kuhani wa hapa.